Mimi naitwa Eliakim Mwachoni na ndani ya studio tuko na Dr.
Naitwa Emma Marevo.
Charles Gaku. Happy New Year.
Happy New Year.
Hey.
Furahi sana kuwa hapa tena.
Bado Mombasa ni ile ile, tunasema feri bado ni bure, bahari bado iko pale haijahama. Kwa hivyo tunajifurahisha tu Mombasa.
Safi sana, napenda sana.
Joto ndo jingi, joto jingi, joto jingi sana.
Naona joto jingi kweli eh. Mombasa haina mchezo.
Eh?
Ah, Mombasa.
Charles, how have you been?
Lakini ni kama watalii wamepungua.
Huh?
Ah?
Ama ni Januari? Inakuwa vipi eh?
Watalii sijui kwa nini hii kasumba Januari na watalii, by the way, watu wanakimbilia sana kuzuru Disemba, Januari kila mmoja anasema ni Januari.
Unajua ni mwanzo wa mwaka kwa kila mmoja, ni mwanzo wa mwaka. Awe international, awe domestic,
Yes. Yes. Yes.
Yes.
wanajipanga jipanga sasa.
Yeah.
Mhm.
Mwezi wa pili watamiminika.
Mhm.
Dokta, uko salama?
Niko salama. Eliakim vipi?
Ukija hapa bado Rigathi Gachagua alikuwa naibu rais.
Ni kitambo sana.
Sasa hivi tuko na naibu rais mwingine bwana.
Si kitambo, lakini mambo yamegeuka haraka.
Mambo yakimbia haraka sana eh?
Mambo yanakimbia sana. Mutahi Kagwe is back.
Ah, kweli na wengineo
Lee Kinyanjui is back.
Eh.
eh? Mambo yanakwenda haraka haraka sana.
William Kabogo.
Wengi kweli.
Yes.
Karibu sana.
Asanti, nipo na naangalia kwamba 75% ndio ambao hawakuhitimu kwenda kwenye vyuo vikuu.
Yes.
75%.
75.
Mhm.
25% ndio ambao wamehitimu kwenda kwenye vyuo vikuu.
Mm.
Yes.
More than that, kuna wale ambao wanasikia hata hawaku apply kwenda kwenye vyuo vikuu
Katika hiyo 25%.
kwenye 20, 25%.
Yes.
Hapo pia nasikia kuna wale ambao hata wakiitwa hawaendi
Mhm.
Kwa sababu zao kwa sababu wanazozijua wao.
sababu zao.
Yes.
Yes.
Kwa hivyo ukweli ni kwamba itakuwa kama 20, itakuwa kama 20% ndio watajiunga, 80% hawatajiunga.
Yes. Yes.
Oh yes.
Kwa hivyo ninapokuwa hapa nimekuja kuwakilisha wale ambao hawakuhitimu kwenda kwenye vyuo vikuu, kwa
Mm. Yes.
Okay.
sababu mimi kama Charles Gaku, mkurugenzi mkuu wa Air Travel and Related Studies Center,
Yes.
Yes.
chuo ambacho kiko Karen ni TVET.
Mm.
TVET ni college.
Mhm.
Yes.
Tuko under Technical Vocational Education Training Authority.
Yes.
Authority, yes.
We are TVET institution.
Yes.
Alafu TVET wako divided kwa mara mbili. Kuna wale TVET ambao ni private kama hiki chuo changu cha Air Travel and Related Studies Center, na kuna ile TVET ambayo ni ya public
Yes.
Naam.
tunaita Technical Training Institute.
Yes.
Yes.
Chuo changu kwa kweli ni cha zamani sana, 32 years old.
Oh.
Mhm.
Na tume specialize na mambo ambayo wenye wa Coast tunapenda, wapwani wanapenda.
Wa pwani. Yes.
Yes.
Tours, mambo ya utalii, mambo ya mahoteli, mambo ya viwanja vya ndege ndio ambao tunafunza pale Air Travel and Related Studies Center kule Karen.
Ndio. Naam. Ndio. Mm.
Na tukumbuke kwamba chuo ambacho ni cha TVET public, private kama changu lazima kitafute in external examiner, examiner kutoka nje, hivi kwamba you cannot train wanafunzi na you examine yourself, haitawezekana.
Yeah. Very true. Yes. Yeah.
Ndio nikahakikisha kwamba nimepata an examiner kutoka Montreal, Canada, ambaye anaitwa International Air Transport Association, IATA, wako Montreal, Canada, chama cha ndege zote ulimwenguni, iwe ni Kenya Airways, iwe ni Fly Dubai, iwe ni Etihad, iwe ni Jambo Jet, iwe ni gani, they are members of IATA.
IATA.
Ndio ambao wanatoa ile syllabus, ndio ambao wanasahisha mtihani, wanapeana vyeti hivi kwamba Eliakim, kile cheti ukitoa Dubai, utoe Abu Dhabi, utoe Shanghai, China, Chicago, London, kinatambulika.
Okay. Yes. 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 Okay.
Nikachukua mkondo huo na nikasema kwamba I want also to be a boarding institution, hivi kwamba 99% wanafunzi wangu kwa kweli huwa ni boarders. Sikomea hapo, nikasema kwamba lazima nipeane ile ambayo tunaita industrial attachment. Courses zangu za miaka 2 na the last 6 months ya course ni industrial attachment ambayo mimi na guarantee sehemu ya pwani, kwa mfano
Yes.
Yes.
the whole of pwani hapa pwani,
Yes.
kuanzia Malindi Watamu, iwe ni Hemingways, iwe ni Medina Palms, tuje chini tuje Pride Inn, Serena, White Sands, twende Leopard kule South Coast, yote Swahili Beach, wanafunzi ambao ni wangu huwa wanafanya industrial attachment kule.
Yes. Yes.
Mhm.
Lakini Eliakim, kuna kitu ambacho amekuja kuona.
Karibu.
Kwa sababu wanafunzi ambao unapeleka kule sehemu ya pwani wengi si wa pwani.
Yes.
Nashindwa wa pwani wako wapi?
Hilo liregelee tena tulielewe vizuri.
Unakuja kuona kwamba wanafunzi ambao wanafunza kule Air Travel and Related Study Center kule Karen, sehemu ya Nairobi, ninapopeleka kwenye industrial attachment, anakuta kwamba
Yes. Yes. Kina Kipkemboi.
wengi mpwani moja 1%, 2%, lakini pia unapokwenda kwenye zile hoteli unakuta kwamba kuna wapwani wengi wanafanya kazi pale, lakini sio sehemu ya management, sio wengi, wapo lakini sio wengi.
Oh. Wapo hawako zile sehemu za juu.
Management kama ni GM, heads of department, naona kwamba ni wengi sana kutoka supervisor kwenda chini.
Okay. Aha.
Nashindwa ni kwa nini.
Taswira unatupatia ni kwamba hoteli zipo pwani, wapwani wapo, lakini hoteli hizi wanaosimamia wakurugenzi wengi si wa pwani.
Zipo pwani na ziko sehemu ya pwani zile hoteli. Na naona kwamba naweza kuwa niko na jawabu ni kwa nini, kwa sababu kwenye vyuo kama chuo changu sina wapwani.
Yes.
Kwa hivyo watakuwa vipi kwenye management position ile hali hawajasomea kazi hizo?
Kazi hizo. Naam.
Naona kama kuna changamoto hapo sehemu ya pwani.
Kubwa. Umekuja na mimi tunachanganua sasa.
Na unakumbuka kwamba courses ambazo tunatoa they don't require ile qualification ya juu ati lazima uwe mpata A, pate B, C.
Nilikuwa nataka kuja hapo.
Mimi nachukua mpaka D, nachukua mpaka E kwa sababu they have to start from somewhere.
Yes.
Wanaanza from somewhere.
Okay.
Kwa hivyo haiwezi kuwa ni grade.
Labda wengine kweli huwa wanakufa moyo kwamba mimi nimepata D plus hii.
Sijui ni nini ya Aha.
Nitaweza kwenda kweli huko kwa Dr. Charles Gakuo?
Itawezekana, but information is not there.
Now you are here.
Na ndio nimekuja kwa sababu program ziko,
Okay.
Yes.
lakini wapwani hawapo.
Yes.
Kwenye hoteli wapwani wapo, lakini sio wengi kwenye management. Wapo, lakini sio wengi kwenye management the way it is supposed to be.
Naam.
Kwa hiyo naona kwamba kuna disconnect fulani, na jawabu lake kwa kweli ni waelimishwe programs ambazo zipo kwenye hii nyanja ya mambo ya usafiri, mambo ya mahoteli, mambo ya viwanja vya ndege.
Kwa hivyo pale nyumbani kuna mzazi ambaye labda anatutegea kwa hivi sasa.
Aha.
Matokeo ya juzi, mtoto aliweza kupata D, mtoto aliweza kupata D minus, mzazi yule akavunjika moyo, anasema sasa maisha ya mwanangu atakuwa na, by the way, wanavunjika moyo.
Aha. Kweli?
Anaangalia sasa hii D mwanangu tutaanzia wapi?
Aha.
Hili ndio swali ambalo wengi wanajiuliza. Kwa hivyo labda mwangaza unaotoa ni kwamba kunayo matumaini hata kwa yule aliyopata alama hiyo.
Kunao matumaini kwa sababu hakuna grade ambayo inaitwa kufeli, kwa sababu performance ya mwanafunzi kupata grade fulani huwa inachangiwa na vitu vingi sana.
Yes.
Alikuwa mgonjwa, alikuwa anaogopa mtihani, alikuwa mtukutu,
Yes. Yes. Yes.
Yes.
chuo ambacho alienda, mashule ambayo alienda si bora zaidi,
Yes.
Yes.
si nzuri, mambo mengi. Lakini grade huwa ni ile at that particular point, wakati huo alikuwa kwenye kiwango fulani,
Yes.
Yes.
na wakati matokeo yanapotangazwa, hiyo ni history. Kwa hivyo kile ambacho alipata hatabadilisha, anaanza na tuendelee na hiyo grade ambayo alipata. Na mimi nawapokea kwa mikono yote miwili.
Labda sasa tuje hapo.
Aha.
Katika kuwapokea umesema unapokea hata D.
Ndio. Hata D nachukua.
Anaweza kuja kufanya course gani kwako?
Kwa kweli kule Air Travel and Related Study Center tuko na courses ambazo ni 7.
Aha.
Na courses zote ni za miaka miwili, 1.5 years kwenye darasa, miezi 6 ya mwisho kwenye ile ambayo tunaita industrial attachment, which I guarantee.
Okay, lazima ataenda attachment.
Lazima, na hiyo ndio kazi yangu kubwa.
Umetaja baadhi ya hoteli katika eneo hili letu la Pwani, lazima umpeleke attachment.
Aha. Ndio, na sio jukumu la mwanafunzi au mzazi kutafutia mwanafunzi wake attachment. Mtoto wake attachment ni jukumu langu.
Ni usimamizi wa taasisi hii.
Usimamizi ndio. Kwa hivyo kosi ya kwanza ni ile ya hotel management.
Okay.
Wale ambao kwa kweli wako na dhamira ya kumanage zile hoteli.
Kuwa mameneja wa mahoteli.
Mahoteli.
Ndio.
Na hoteli nyingi unajua pale pwani ni nzuri sana.
Yes.
Nyingi ni 5 star na 4 star.
Yeah.
Kwa hivyo lazima awe amefunzwa vizuri. So hiyo ndio kosi ya kwanza ambayo tunatoa. Mtu ambaye amesomea hotel management itabidi kwamba awe anajua each and every department ya hoteli. Mambo ya mapokezi, mambo ya kwenye rooms, mambo ya chakula, mambo ya kwenye restaurant, human resource, mambo kama hayo unasomea.
Yes.
Hiyo ndio kosi ya kwanza ambayo tunatoa. Kosi ya pili ambayo tunatoa ni ya wapishi, food production.
Okay.
Yes.
Ambao wanakuwa chef ukimaliza. Wanakuwa chef baada ya kupata experience ya muda fulani. Chef unavyojua ni kwamba ni yule ambaye anaandaa chakula chochote duniani.
Italian cuisine, American, African, French cuisine zote ambazo wanapata. Huwa ni muhimu sana. So that's the second course.
Yes.
Na tukumbuka kwamba hata tunapozungumza naye leo, wapishi bado hawatoshi duniani.
Manake binadamu mpaka ale.
Na tunakuwa ile ambayo tunaita urbanized.
Yes.
Hivi kwamba watu wanazidi kurudi kwenye towns, kwenye mijini, sio vijijini.
Yes. Naam.
So hii course ni program, ni taaluma ambayo itaendelea, ni course, ni career ambayo itakuwa kuzidi kuwa maarufu tunavyoendelea. Kwa hivyo hii ni course ya pili ya food production ambao wanakuwa chefs.
Okay.
Na ndio hiyo bado culinary arts, mambo kama hayo. The third course ambayo tunatoa ni ile ya cabin crew. Wale ambao ni wahudumu kwa ndege.
Ndio.
Wanakupatia chakula, wanakupatia cha kunywa, kisha kwamba you are comfortable kwenye ile ndege. Kwa sababu ndege zinachukua muda kule hewani. Mombasa, Dubai, masaa 4.
Yes.
4 na 5. Mombasa, Rome, zile charters unajua. Masaa karibu 10.
Mombasa, Ujerumani, 8.
Ujerumani 8. Ni mbali. Kwa hivyo yule anahitaji kula chakula, anahitaji kinywaji, na kwamba akuwe anakuja kwenye starehe, anakuja kwenye holiday,
Yes.
Yes.
anakuja kwenye starehe. Wale ambao wanashughulika na hiyo shughuli, wale ambao wamefanya courses za cabin crew, na tunatoa hiyo course. Ukienda kwenye Emirates au Qatar, wale ambao watapata wengi ni wanafunzi wangu, nimefundisha wenyewe.
Yes. Qatar, Emirates.
Qatar, Emirates, Etihad, Kenya Airways, wengi huwa ni wanafunzi wangu. Hata kuna wakati nimekuwa juzi, nimekuwa nasafiri kutoka Minneapolis, Minnesota.
Yes.
Kwenda Kansas. Kuna kwamba ni wanafunzi wangu wananiserve wawili.
Na unakumbuka, labda wewe hata huwakumbuki,
Raha iliyoje.
Ndio nasema kwamba mimi siwakumbuki, lakini wananikumbuka.
lakini wao wanakujua.
Walipitia mikononi mwangu. Sema kwamba "Hey, bwana Gakuo, habari hawezi kaa business class, njoo first class."
Shika hii kila kitu.
Raha, ndo raha ya walimu sasa.
Chochote hapa sisi tunashughulikia.
Ndio hiyo raha ya walimu.
Yes.
Alafu ukifika kwenye hoteli unapolala, baada ya when you're checking out, unaambiwa kwamba oh, your bill has been paid.
Naam. Wow.
Umelipa na nani? Na mwanafunzi wako ambaye niko naye.
Ah, inapendeza sana.
So inapendeza. So cabin crews bado tunatoa.
Inatia moyo.
Na every ndege hizi kubwa kubwa haukosi Mkenya pale ambaye anapeana service ya kinywaji, chakula, kwa sababu tuna Wakenya wanajulikana kujituma.
Yes.
Yes.
Smile yetu ni natural, tabasamu vizuri na urembo na ethics ile ya kazi tuko nayo.
Na urembo kwa upande wenu. Ndio.
Eh?
Wanapenda sana hao warembo huko. Ehe.
Kosi ya nne ni ya tour guides. Tour guide yule ambaye anaandamana na wageni wanapofika Kenya, wanakwenda Masai Mara, wanaenda Samburu, kule Shimba Hills, yote kazi yake ni kuwaelezea kuhusu wanyama, mila, tamaduni, Tsavo West, Tsavo East, Maluganje kule, Lion Bluff zote.
Yes. Taita Taveta huko. Kabisa.
Naam, naam, naam.
Mpaka Maluganje.
Maluganje na kazi yao ni kuhakikisha kwamba they are getting value for money, kwamba anawaelezea kuhusu Kenya, wanyama, mambo kama hayo, mila na tamaduni, hivi kwamba mgeni akitokea akimalizia safari yake anajua Kenya, anapenda, anaelewa, amesomeshwa vizuri sana kuhusu Kenya.
Yes.
Tukumbuka kwamba wale tour guides ndio kioo cha Wakenya, kwa sababu mgeni anapofika hapa 95% ya muda wake huwa ako na tour guide. Kwa hivyo they must be very professional.
Okay, yes.
Na waona Tsavo Hills kuja pale Aruba, Taita Hills, Shimba Hills, Salt Lick, mambo kama hayo.
Yes.
Na waona. So hao ndio kioo cha Wakenya. Hiyo ndio kosi ya nne. Kosi ya tano ni ya air cargo. Unajua kwamba kuna ndege ambazo hazibebi abiria kabisa,
Yes. Mizigo tu.
Ndege za mzigo.
na mzigo, DHL, FedEx.
Yes, very true.
Kazi yake ni mizigo. Na hii biashara ya mizigo kwa kweli imezidi kuongezeka, haija hata wakati wa COVID haiku slow down, sababu badala ya kutumana, wala kwenda wewe mwenyewe ulikuwa unatumana mizigo.
Yes.
So this is one area ambayo kwa kweli haijaenda chini.
Yes.
Kosi ambayo tunatoa ambayo ni ya course namba 6 ni ya wale ambao tunaita travel and tourism consultants. Mgeni unapomwona hapa, amefika hapa Mombasa, amefika hapa Kenya, huwa ni kwamba safari yake imepangwa muda mrefu uliopita, miezi 6, mwaka mzima kabla ya safari yake kuanza, amelipia na kitu kama hicho.
Naam.
Kwa hivyo yule ambaye anapanga hiyo safari kwamba akifika Nairobi ama akifika Mombasa ataanza hapa, ataenda Tsavo West, ataenda Tsavo East, akuja Amboseli, toka hapo aende zake Nakuru, Naivasha, Mara, arudi pia achukue ndege yake kutoka Nairobi aende mpaka Malindi au Watamu. Amefanya course ya International Travel and Tourism. Na nawaona zile kampuni kubwa kubwa kama vile akina Pullman, hao zote. Unajua Pullman based in Mombasa.
Yes.
Ha? Headquarter yake. Nyingi tu. Southern Cross wako Mombasa.
So wao ambao wanaona pale wanapangia wageni safari yao wafanya kozi ya International Travel and Tourism.
Wewe ambaye uko pwani, wewe uko Mombasa, uko Kilifi, uko Malindi, kwa nini Mzito hapa anasema kwamba hoteli nyingi hazina watu kutoka pwani? Angalia kozi alizokuelezea zote zipo, zina mambo muhimu ambayo yanaweza kukusaidia, kozi ambazo zinaweza kukusaidia ukapanua mipaka yako.